Mambo vipi? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Kuna hili swali ambalo huwa wengi wanauliza. How long should sex last? How long should sex last? Yaani kuchapana kuni inafaa idumu kwa muda gani? Maybe shot ya kwanza, maybe shot ya pili, inategemea mtu anauliza swali kivipi, ama wakati anauliza swali, anauliza swali na maana gani? Kabla tuendelee, kama ni mara yako ya kwanza kujipata katika chaneli hii ya Mr. Kuni ambayo tunapiga hii kitu mpaka inatoa moshi, hapa ambapo tunaongelelea kuhusu mambo na mapenzi, kuchapana kuni, relationships, marriage ama ndoa, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo subscribe na ufinye hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa amongst the first people to be notified, au sio? Yes, kulike, kushare, kucomment is absolutely free. Na mazee, usitazame hii video hadi tamati na haujafinya hiyo subscribe, haujafinya hiyo like, mazee, show your support. Na video kama iko poa, nitakusihi uweze kushare, au sio? So kwa wale ambao mlikuwa mnauliza hili swali, kuchapana kuni kunafaa kukae kwa muda gani, ama sex inafaa ilast for how long? Jambo la kwanza ambalo nafaa utambue kuwa maana ama sababu ya kuchapana kuni ni kuweza kuridhishana. Unaweza kuwa umeset kwa mind, kwa akili yako kuwa unataka kuenda 20 minutes. Usipofikisha hiyo 20 minutes, then hiyo ni underperformance according to you. Kuna yule ambaye ameset kwa akili yake anataka achape 1 minute. Usipoenda hiyo 1 minute, that is underperformance. Alafu kuna kumwaga kwa raha na kuna kumwaga kwa kushtukia. Wanaume wengi wanamwaga kwa kushtukia, na hakuna kitu tamu kama kumwaga kwa raha, sababu kumwaga kwa raha ni ile yenye umedinya, umesugua, umepiga, umepiga. Sasa ni ile sasa imefika wakati ndio unataka sasa kuachilia, unasugua ukisikia vile zinakam, na zikikam unatoa sauti kwa sababu ya ile raha ambayo una feel. Ukimwaga mpaka mwanadada anafurahia kwa sababu umemwaga ndani na amepokea, akikwambia, "Baby, thank you so much. I've really enjoyed kuchapana kuni kwako. You are the best." Kwa nini? Kwa sababu amefika kileleni mwanadada. Wanadada wengi wanamwaga kwa ajili ya utamu, wanamwaga kwa ajili ya raha. Ni wachache sana ambao wanamwaga kwa kushtukia. Ndio wale ambao unasikia wakisema, jamaa ameingia hivi, ninashtukia tu nishamwaga, kwa sababu haja enjoy. Wanadada wengi, percentage kubwa, wanamwaga kwa ajili ya kusikia ama kuhisi utamu. Wanaume wengi wanamwaga kwa kushtukia, sio kwa kuhisi utamu. Kuchapana kuni kuzuri ni kule ambapo mwanadada anaridhika, mwanaume anaridhika. Na hiyo ndio kuchapana kuni kwa raha. Haijalishi kuchapana kuni kwenu kunaendelea kwa dakika ngapi ama kwa masaa mangapi. Bora tu nyinyi nyote mmeridhika, nyinyi nyote mmeweza kufika kileleni. Kwa sababu mmoja akikosa kufika kileleni na ikuwe ni mmoja tu ambaye anafika kileleni, hapo ndio mahali maswali yanatokea. Sex should last for how long? Lakini ikiwa nyinyi nyote mnaridhika na dakika 2, mnaridhika na dakika 5, mnaridhika na dakika 20, Basi hiyo ndio muda wenu wa kuni kulast. Inaweza ikalast hata 50 minutes, inaweza ikalast 1 minute, as long as umeweza kumridhisha your partner. Na how will you make his sex last? Ama how will you make mwenzako aweze kuridhika na akaweza kujua sex is not about the period of time, but sex is about the satisfaction. Kama unajua wewe ni mtu ambaye huwa unamwaga kwa kushtukia, jidip ama ingia, shughulika na mambo ya romance na foreplay. Invest in foreplay and romance, kwa sababu kuna wale wanadada ambao ukiwachezea upande wa romance na ukuje udeep in foreplay, uchezee ndani kwa ndani na hiyo foreplay, ataweza kumwaga na ataweza kuhisi ile raha na atamwaga kwa ajili ya ule utamu anahisi. Sasa wewe wakati unaingia pale, unaingia kufanya finishing. Wanaume wengi hawatambui hiyo. Wanaume wengi wa kazi yao ni kukuja kufanya fanya hivi, ni kama anagusa chapati kidogo, amegeuza, ndio huyo ako ndani, ndio huyo ashaanza kusugua kidogo, amemwaga. Unaacha mwanadada kama hajaridhika. Na ndio unasikia wanaume wengi ndio mnakuja na hili swali, sex should last for how long? Because you are avoiding, you are running away from your responsibility of satisfying this woman. Unatoroka, unataka kukuwa na excuse ati fulani alisema sex should last for 2 minutes, fulani alisema sex should last for 5 minutes, fulani alisema sex should last for 20 minutes, just because you are unable to satisfy your woman. Just because you are running away from your responsibility as a man, you are running away from your responsibility as a woman. Hata kuna wanadada ambao unajua umelemewa pale kwa bed, sasa unakuja na excuse ati fulani alisema sex should not last more than 10 minutes, sex should not last more than 2 minutes, just because huna style ama huwezi ridhisha mtu wako pale kwa bed. Sasa ni excuse after excuse. My sister, if you are not able or if you cannot satisfy your man, then you are weak. My brother, if you cannot satisfy your woman in bed, then you are weak. Don't come up with an excuse ati fulani said sex should not last more than, just because you are weak in bed. There are those people who can go even 2 hours, knocking, knocking 2 hours. Wewe na hii yako ya 2 minutes na unakuja na excuse ati walisema. No, sex has no timing. There's no minimum or maximum time ya kuchapana kuni, as long as umeweza ama unaweza muridhisha mtu wako. It's all about satisfaction, not about the timing. There is no maximum, there is no minimum time ya kulast kwa bed. It's all about the best or the good performance, satisfaction. It's all that is needed pale kwa bed. If you are able to satisfy your woman in 2 minutes, that's enough. If you are able to satisfy your woman in 2 hours, that's enough. Sijui kama unanipata. I believe I've been able to answer your questions or your question. How long should sex last? Sex, there is no maximum, there is no minimum time ya kulast kwa bed. There is no maximum timing or minimum timing ya kulast kwa bed. It's all about satisfaction. If you are able to satisfy him in 2 minutes, that's the time you are supposed to last. That is the time you can last. If you are able to satisfy your woman in 1 minute, And master that timing and master what you did for her to be able to get satisfied within that short period of time. Then that is the time, or that is the maximum time for you and her. There are people who can maximize it even to 2 hours. The important thing is to satisfy each other. Don't look at the timing. Don't look at the maximum or the minimum time to last in bed. See you in my next video.